Kwingineko, wawakilishi wadi katika bunge la kaunti ya Homa-Bay wameshutumu utendakazi wa polisi wanapowakabili waandamanaji, wakitaka mamlaka ya utendakazi wa polisi IPOA kufanya uchunguzi.
Kaunti ya Homa-Bay limerejelea shughuli zake baada ya mapumziko mafupi na kuahirisha ratiba ya siku ya kwanza ili kujadili hatma ya walioathirika kwenye maandamano iliyoshuhudiwa nchini.
Unanimously agreed that whatever is taking place or whatever happened last week on Wednesday, Thursday, Friday, the excessive use of force by the police officers was not very good to them. And more so, arresting or profiling members of the county assembly to the extent that they lock us in our homes to make sure they wanted to make sure that they arrest all of us. That is against the Constitution of Kenya.
So the police should do their work. The IG of the police should come out. The National Police Service, the IPOA should come out and deal with the police who are actually killing our people. And the police should take action to people who go against the law. But people who are demonstrating peacefully, the police should allow us to demonstrate. Thank you.
Wawakilishi wadi hawa wakilalamikia kutishwa na kuhangaishwa wakati wa maandamano hayo, jambo ambalo wanasema lilishusha hadhi yao kama viongozi.
Independent Police Oversight Authority must come into this matter. The local police who are involved in killing our people must be taken, brought to book, and this house must ensure this happens.
That the National Police Service shall, one, strive to the highest standards of professionalism and discipline and amongst its members. Did we see that in what was happening during the demonstrations? No, we didn't.
Wawakilishi wadi hawa wanaomba serikali kuchukua hatua dhidi ya maafisa wa polisi ambao waliwatendea unyama waandamanaji katika eneo hili. James Latano, runinga ya Citizen kutoka kaunti ya Homa-Bay.